JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, bana, na kwa ajili ya wapenzi watazamaji wa JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Bana, kwa siku ya leo uko nami mtangazaji wako Kudra behind the camera akiwepo mtu wangu wa ukweli Malkin. Na kwa siku ya leo hapa kwenye jicho la Simba ama glass screen yako hapo, nikiwa nimekuletea mojawapo wachipukizi wa mziki ambapo wanazidi kuchipuka maeneo hapa kwetu. Na kwenda kuishi naye kwa siku ya leo ni mtu ambapo tulikuwa tukiona bana, mmojawapo wa video clip zilikuwa zikisambaa sana mtandaoni akiwa anatambulisha mambo yake ya mahusiano, lakini kwa siku ya leo tunaona mambo yamepoa, na leo nakwenda kufahamu kupitia JPS TV ni Bido Bido Star. Bana, kama na the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment and share, utakumetisha zaidi kwa hakika wa kuzipata update zetu kwa haraka dhahiri papo hapo, na wajanja wanafanya kutufollow kama hivi hapa. Inakuwaje mambo?
Fresh.
Uko poa?
Poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Show kali, unyama.
Show kali. Nyama.
Kiasubuhi cha leo kwanza unakionaje kwanza?
Good sana.
Ni mibaraka ipi ambayo ushaipata kwa siku ya leo?
Mina sana, kuna mtu ambaye ametumia 2000.
2000.
Ni baraka.
Nikafikiri kwamba laki.
No brother, niyo tu mkweli.
Labda kwa siku yako unaingiza kama kitu cha shilingi ngapi vile, kama kwenye kuongeza kwenye uchumi wako?
Yaani kuna muda huwa nakaa kabisa bure, kuna muda mwingine naingiza hata 50,000.
50,000.
Yaani kuna siku zingine bure kabisa nakaa.
Ila kwa siku hizi naona unazidi kuna wili mwamba. Sijui kama kipato ndio kimekuwa kikubwa vipi.
Mdogo mdogo tu muziki unalipa.
Muziki unalipa.
Yeah.
Lakini kuna watu wanasema kwamba muziki wa Kempa ulipi. Nashangaa kwa kunasema kwamba muziki unalipa.
Ambao nasema ina maana ni ambao hawafanyi muziki, lakini mtu ambaye anafanya muziki na anajitambua kwamba mimi nafanya kitu gani, basi unalipa.
Unazidi naona unazidi kupendeza zaidi. Nikiangalia shingoni hapo umevalia kitu cha thamani sana, labda gharama ya sokoni shilingi ngapi vile?
Niseme kwamba hii hapa sio pesa nyingi sana tu, 45. Yes, na ilikuwa ni na kikomo pia.
Na kikomo pia.
Yeah.
Labda ni vitu gani ambavyo wewe ukavaa ama ni style zipi wewe ukavaa Bido Bido?
Mimi niseme kwamba sasa ambazo nikavaa mimi ni kwamba tu ni tuseme gauni.
Gauni. Labda tuende kwenye swala la kwenda saluni kwenye kupendezesha kichwa hapo. Ni style gani ambayo wewe ukaweka kichwani mwako?
Mimi kila style ambayo itanipendeza tu mimi naweka.
Labda ni style ipi ambapo sasa hivi unatarajia kuiweka kichwani ambapo tuone kitakuwa ni kitu cha kipekee kutoka kwa Bido Bido Star?
Mimi niseme kwamba ilikuwa ni bleach na bleach nitaweka afu tuangalie muonekano utakuwa vipi.
Labda kwa sasa hivi kazi zinaendeleaje kwanza nchini YouTube?
Afadhali kidogo, Mungu anasaidia, mdogo mdogo tunapambana. Unajua siku zote kwenye kuachia kazi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu tu. Tukiona kwamba hii inaenda, labda pengine nyingine haijaenda, kwa maana siku zote huwa tunamshukuru Mungu kila kitu, K2, K3, K4, K5, K10, tunamshukuru Mungu.
Ya tukiangalia kazi ambapo umedrop siku hizi hapa mbili tatu ambapo inaenda kwa jina la Sio Sawa, tunaona kazi inazidi kupokelewa kwa ukubwa zaidi na watu wanazidi kuiangalia kwa ukubwa zaidi, na tukiangalia pale kuna baadhi ya comment, kuna watu wanazidi kusema kwamba wanakupongeza kwa kazi ambayo umefanya. Kwanza hongera kwa kazi ambayo umeifanya.
Asante sana ndugu.
Labda kwanza kwa mashabiki ambao wamepokea kazi yako, umepokeaje kile kitu?
Niseme kwamba mimi najisikia proud sana kwa sababu ya kusema kwamba wao, mimi nafanya kazi kwa sababu wao wakubali kazi. Kwa sababu mimi ni msanii na mimi ni Bido Star kwa sababu yao. Kwa maana kama wao kupenda mimi nitafanya kazi gani sasa?
Lakini wimbo ambapo umepiga hapo ni kama umeimba kwa style fulani, kama umeachika vile, inakuwaje bro?
Mimi nasema kwamba ile ilikuwa ni acoustic kwa sababu ni nyimbo ambayo nishaga kuifanya lakini nikafanya acoustic. Kwa hiyo ni kama ni kweli kabisa mimi sijaachika, bali kuna tukio ambalo limenikuta mimi likawa linanichanganya sana. Kwa maana nilipitia wakati mgumu sana na mpaka muda huu.
Labda tukio hilo ungelifahamisha mafanzi wa JPS wafahamu kwamba ni tukio lipi ambalo limekuta Bido Bido Star.
Sema wanalifahamu bana.
Wanalifahamu. Ni mambo ya Eliza haya hapa.
Yeah. Yes.
Lakini tulikuwa tukiona video clip ambazo mlikuwa mkisambaza mkisema kwamba bana hivi soon utakwenda kumuoa Eliza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Tunaona ukimya umetanda. Labda ukimya kwanza umetokana na nini? Na ni kipi chanzo cha ukimya?
Ukimya ulikuwa ni kwamba najua kwamba mimi nitangaza kwamba na ndoa na Eliza.
Yep.
Lakini baada ya hapo nikaona kwamba ni stop kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo havikwenda poa. Ikiwemo kwamba ili jambo ambalo lilitokea. Kwa sababu ni kwamba unajua Eliza ni mtu ambaye alianza kunikwepa baada ya kujua kwamba ana ujauzito ambao sio wa kwangu.
Ana ujauzito ambao sio kwako.
Yeah, baada hapo akaanza kunikwepa kwamba nani, kwa sababu nikamwambia bana mimi nataka tufanye ndoa na kushapa kila kitu kabisa tarehe 1 mwezi wa 6. Lakini baada ya hapo nikaona kwamba mwenzangu alikuwa ananikwepa. Namwambia tukamilishe, ananiambia subiri kidogo, kwa nikaona kwamba pano nikizidi kulivalia njuga ili jambo na mtu ambaye nataka nimchukue mwenyewe alivalii, kaona kwamba nakuwa na force kitu. Kwa hiyo nikatulia kwanza kidogo.
Lakini swala zima ambalo la Eliza kuwa na ujauzito limekuwa ni gumzo sana kwa upande wa mashabiki wa mziki wa Kempu. Wanajiuliza maswali kwamba ujauzito ambapo Eliza nao ni wa Bido Bido Star au vipi? Kuna mtu mwingine ambapo kipindi ana date na wewe alikuwa na date na mwingine kisirisiri.
Mimi niseme kwamba sio kisiri, ina maana kabla yangu mimi alikuwa na date na mtu mwingine, kwa sababu ingekuwa ni ya kwangu ningetangaza ni ya kwangu. Kwa sababu mimi mpaka nitangaze ndoa, ina maana ni mtu ambaye kuna baadhi ya watu wanasema kwamba no, Bido Bido amtangaze Eliza kwa sababu labda ni msanii anakataa na nini, labda pengine brand itakuja kufa. Mimi naambia kwamba hivi ana noma. Ambao wanafikiria mbona nimemtangaza ni mtu wangu na mimi ni msanii, na nimetangaza kwamba mimi nitamuoa na mimi ni msanii.
Ni mtu wako tu.
Kitu ujauzito ndio nishaenda kumtangaza. Kwa hiyo nasema kwamba ambao wanafikiria hivyo, so wanafikiria vibaya sana. Kwa hiyo kitu kama kikiwa ni ukweli lazima mimi nitasema kwamba ni ukweli tu, ni ya kwangu ni ya kwangu, sio ya kwangu sio ya kwangu.
Lakini Bido Bido Star, kipindi ambapo ulianza mahusiano na Eliza, ulijua kwamba alikuwepo hapo nyuma hapo, alikuwepo kwenye mahusiano na mtu mwingine au vipi?
Mimi sikujua kusema kweli, cause nilivyomfuata, lakini baada ya kujua mambo zaidi, lakini akaniambia kwamba mimi na mahusiano sehemu nyingine na wakuniambia, but sometimes inakuwa ni hivyo.
Lakini kipindi ambapo ulikuja kujua kwamba Eliza ana ujauzito na ukija kuangalia wewe hujafanya naye kitu chochote kile, ulijifeel vipi bro?
Siku zote mtu huwa anajifeel vibaya.
Yeah.
Cause niseme kwamba nikakaa nikawaza kumbe na maana ndo nikapata picha ya matukio na nikaona kwamba kumbe ndo maana ananifanyia 1 2 3, kwa hiyo ni kwa sababu ya 1 2 3. Kwa hiyo mimi nilivyojifeel vibaya, lakini sikuona kwamba sikutaka naye ajifeel vibaya sana, au sikutaka naye atumie neno ningejua.
Ndio.
Kuna kwa ina noma, kwa ishatokea. Ni kitu ambacho yani unajua kwenye mahusiano bora mtu anakukataa, mtaelewana, mtaongea na yanaisha, kuliko mtu ujauzito sababu pengine ndo utasema kwamba kwa sababu nakupenda sana acha basi ni utoe. Hapana. Kuna basi na noma ishatokea, nikakubali na noma. Kwa nafikiri nilitangaza nikasema kwamba ina shida kama kidogo umekosea na noma, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa sana kwa Eliza. Yaani katika watu ambao Eliza haweza akawadharau, labda kwenye hao tano naweza kuwa ni wa kwanza ama wa pili.
Hauwezi ukafanyaje?
Naweza nikawa wa kwanza ama yaani katika watu ambao Eliza anawathamini sana, naweza kuwa ni wa kwanza ama wa pili katika watu tano.
Hivi kwa nini unajiweka kipaumbele kusema kwamba Eliza watu ambao ambapo anawathamini sana, wewe ni unaweza kuwa wa kwanza ama watano, kipindi ambapo amefanya tukio na akafanya kama kuficha kutokukwambia ili swala la ujauzito, hakutaka kukwambia wewe, lakini unakuja kusema kwamba katika watu ambapo anawathamini sana, nikiamini nikija kuangalia mtu ambapo unamthamini sana, lazima utamwambia kila kitu ambacho unacho moyoni utamwambia, lakini kwako unasema kwamba anakuthamini sana kipindi ambapo alikuficha mambo yote hayo.
Okay, niseme kwamba kwanza Eliza ananithamini sawa, ananithamini cha kwanza kama mpenzi wake, kama mume wake. Lakini pia kingine ni kwamba unajua ni kwamba kwenye mahusiano sio kila siri utamwambia mtu wako. Ndio maana usiwe ni mtu wa kupenda kuuliza mke nani mpenzi wako ama mke wako. Kuna nini kuna baadhi mingine anakuwa nikimwambia mtu wangu sawa, labda ataumia, tunaachana, au nikimwambia mtu wangu labda pengine atajifili vibaya sana.
Yep.
Kuna maana alivyoona vile akaona kwamba akiniambia mimi huenda nikajifili vibaya sana.
Labda kwa sasa hivi Bido Bido Star, mawasiliano na Eliza yakoje kwanza? Mpo kama hapo awali ama ndio mliamua kuachana kipindi ambapo ulikuja kugundua kwamba ni mjamzito?
Tuko vizuri na nitatamba naye zaidi.
Ama unasema kwamba hata kama ni mjamzito ujauzito utaulea au vipi?
Ya, cause najua ni nafasi gani ninayo kwa Eliza.
Kwa sababu ya mapenzi tu unaamua kuchukua kitu ambacho sio cha kwako.
Mimi sio wa kwanza bro, kuna watu ambao wanalea mpaka watoto wawili ambao sio ambao sio.
Watoto wao sio wa kwao.
Sasa mimi tu mmoja tena ni mjamzito. Labda pengine mmoja akizalika, wa pili atakuwa na kwangu ndugu yangu.
Kuna msemo ambapo waga unasemekana kwamba jifunze kwa waliokosea usije ukawa mfano. Kwa nini wewe unataka kuja kuchukua ujauzito ambapo sio wa kwako na uulee? Hivyo wewe ni kwamba unafanya makosa.
Kwani ukichunguza vizuri kwa vijana ambao wanaoa wake zao na ujauzito, unaona kabisa wote kabisa ndo watoto wao.
Sina uhakika kwa maana mimi sina DNA katika macho yangu ya kupima kwamba huyu hapa huyu ujauzito kwamba ni wake kweli, amepewa ujauzito wake. Sina hiyo nani experience kichwani mwangu kusema kwamba eti kwamba ujauzito kwamba ni wa mtu fulani. Lakini kwako umenishangaza sana kwa mtu wa kwanza kusema kwamba unakwenda kulea ujauzito ambapo sio wa kwako.
Bro, niseme kwamba ujauzito ni kama mtoto.
Ni kama mtoto
Sawa, vipi kama ningempenda na ana mtoto? Mbona kuna ambao wanapenda wanawake na mtoto bro? Kunasema kwamba ni kama vile alichukua ule ujauzito nilikuwa nishakuwa na, ina maana tuseme kwamba ni kabla yangu mimi.
kabla yako wewe.
Na alinipenda nikampenda, sawa. Maybe naye alikuwa ajui kwamba ni mjamzito. Labda hivyo. Lakini pia niseme kwamba ingekuwa kwamba alichukua ujauzito nishakuwa naye, basi ningesema kwamba hapo amenidharau, kanikosea, labda pengine kana mimi sio wa maana, kaenda kuchukua ujauzito kwa mtu mwingine, labda pengine mimi na Nalinganishwa na mtu mwingine, ikawa ni hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba kweli mimi ambacho nakifanya ni kikubwa sana, afu ni mtu uwezo ukakifanya, lakini kuna namna moja ama nyingine inatakiwa kufanya kitu ambacho uwezo ukakifanya kwa sababu ya tukio fulani.
Basi poa. Umesema kwamba ujauzito unakwenda kulea. Labda pengine ushagawahi kukaa naye chini kumuuliza kwamba baba wa mtoto ni nani, akakwambia?
Nishakaa chini naye sana tu, lakini aliniambia kwamba mimi yupo, lakini hawezi akaniambia. Labda pengine anahofia labda akiniambia maybe kutakuja mambo mengine mengine, lakini aliniambiaga tu kwamba yupo, lakini ni nani. Kwa nikawa napeleza zaidi, lakini hakuniambiaga. Kipindi namuuliza ni nani, kwa nikawa namuuliza nani, kwa nikaona kwamba anatoka kwenye mudi. Nikaona sio mbaya, basi acha nivifungie.
Hivi ni kitu gani ambacho kinachokusukuma kwamba uendelee kuwa na Eliza usimteme kwa hali ya kuwa kwamba ushatambua kwamba ni mjamzito na ujauzito sio kwako?
Kitu ni kimoja tu.
Mapenzi.
Kimoja tu.
Umetokea kupenda.
Kimoja tu. Nampenda naye ananipenda basi.
Hivi ni kitu gani kwanza umejifunza kutokana na tukio lote ile hapa na swala zima ambalo linazidi kuendelea?
Niseme kwamba nimejifunza vitu vingi sana tu. Nimejifunza kwamba mtu sometimes kuna ile kupenda sana, na siku zote katika maisha bro, usikubali kupenda sana.
Kupenda. Yeah.
Ya, lakini pia niseme kwamba mi mpaka nionekane mjinga, baadhi ya watu wanaona kama mimi ni mjinga kwa sababu ya kuona kwamba nimependa sana. Lakini pia sio mbaya kwa sababu mimi sijilaumu, kwa sababu ni moyo ndio umechagua.
Moyo ndio umechagua.
Moyo ndio umechagua, na siku zote kwamba ambaye atanicheka leo kumbe kuja kuona naye ndo kabisa.
Anakuja kuzama. Labda ya Bido Bido Star, Eliza katika swala zima la mahusiano kwa Bido Bido Star, Eliza amekuwa ni namba ngapi?
Mimi niseme kwamba katika wanawake mimi nimemtia namba moja kwa sababu ni mtu ambaye ananielewa nini nataka na nini sitaki. Yeah.
Hivi mara ya kwanza unazama kwenye mahusiano ya kimapenzi, Eliza alikuwa ndo umeanza ile tu unaanza tu mahusiano, ulikuwa umeanza na Eliza ama hapa nyuma kulikuwa wapo wengine?
Wapo wengi, lakini unajua ndio maana nakwambia kwamba mtu unaweza ukawa wake watatu au wawili, lakini wote wasiwe na nini na malezi mazuri kukulea wewe kama mume wao. Kama vile unaweza kuwa huyu kuna kitu ambacho kinakukosha kwa bi mdogo, na bi mkubwa naye kuna kitu ambacho kinakukosha. Unasema kwamba hao wengine walinipenda sana kweli, sijakataa, lakini pia kuna tabaka hao ambao walipita, kuna baadhi ya vipengele walikuwa wananikosha, lakini pia Eliza kuna vipengele vyake ambavyo vinazidi kunikosha, kama kunielewa, kujua sitaki nini na nataka nini.
Kama kukuelewa. Ya, licha ya yote hayo, niliwaga kuona exclusive fulani hivi bimdada fulani ambapo anaenda na anaitwa Teddy. Teddy ni bimdada ambapo niliwaga kusikia kwamba anatangaza kwamba ni ametokea kukupenda na anataka awe kwenye mahusiano na wewe, kama unamfahamu Teddy fulani. Sijui kitu cha kwanza ulikipokeaje bro?
Sio mbaya, ni vizuri mtu kumpenda. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba ni mbaya kwa sababu ananipenda, no. Kwa hiyo nichukue tu kawaida sana kwa sababu ni mtu ambaye ananipenda, na nikwambia kwamba mimi nipo sehemu nyingine. Nafikiri niliongea hicho kitu nikasema kwamba kunipenda sio shida, ni vizuri kama anavyompenda Eliza, huenda naye ndo ananipenda mimi. Kwa hiyo nikaona kwamba no, siwezi nika share sometime. Unajua ni bora mtu ukajikaa ukasema kwamba bana mimi huyu ni mmoja tu.
Huyu ni mmoja tu.
Ni mmoja, kwa sababu ningesema kwamba nitie wengine, sawa, itakuja kuboa, unasikia?
Ya.
Kwa hiyo nikaona kwamba tu ni mmoja, lakini ikawa ni hivyo.
Labda kazi zako sasa hivi zinakwenda kuwa unakwenda kudrop kazi za aina gani kwanza kwa sasa hivi hapa?
Watu kwanza stay tuned kwa sababu kuna video ya Mwache ile piano yangu, kwa hiyo naandalia video, kwa hiyo stay tuned.
Neno moja basi hapa tumalize na hii hapa.
Niseme kwamba nawapenda sana, na niseme kwamba wazidi kutusupport, wazidi kusupport JPS TV, lakini pia usisahau ambaye hajasubscribe channel yangu, anitafuta nipo kila mahali. Yes.
Yes bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho Kudra behind camera alikuwepo mtu mbadi Markin. Bana, hapa ndo fahari yako JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Kama hujawa mwanafamily wa JPS, bonyeza kibatani hapo ambacho kimeandikwa neno subscribe. Hakikisha umelike, umecomment and share kwa wale mafanzi, kwa wale marafiki zako, mabest nini, ili kuwa mwanafamily wa JPS TV. Niseme kwamba kwa siku ya leo tumekuacha kama na hivyo hapo kwenye jicho la Simba ama glass screen yako hapo. Nilikuwa na mtu amazing sana hapa, ni Bido Bido sana, nilikuwa napiga naye story moja mbili tatu kufuatana na
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.